Angalia program gani, nikafinya hivi kwa TikTok. Pastor mwingine ambaye alikuanga New Life akaasi kitambo, sijui wanaita nani, ako na miwani black, ameshuka kwa gari, yani mpaka watu wananiweka na picha yangu. Hehe, hii ndio pastor wa New Life. Hawajui aliasi. Sasa unajua watu wameweka picha yangu hapo wananicheka sababu hawamjui. Wao walijua sijui ni fimbo ya mchawi, sijui fimbo ya mchawi, ni fimbo ya nani, sijui kiboko ya wachawi. Sasa mimi naona kwa TikTok picha yangu imewekwa hapo na kiboko ya wachawi, ni pastor wa New Life sijui
Miwani hii yangu niliweka namna hii na hamkuelewa. Mngeuliza mtu kwa nini nimeweka miwani. Miwani hii niliweka kwa sababu ya kwamba kuna watu walinidharau, wakaniona ya kwamba sifai. Manake mimi nilikuwa mrefi, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa nafuta pangi. Na nilikuwa nimeolewa na mama wa miaka 56, lakini siku moja Mungu akaniokoa, akanifanya namna hii. Kuna watu ambao walinicheka wakati nilipookoka. Kuna watu walinicheka nilipokuwa nimeingia katika huduma, wakaanza kunisema mabaya. Kuweka hii miwani na kufaa kwa sababu kuna watu ambao walinidharau, ili wajue ya kwamba sasa ninawaona kwa macho ine, ili wajue kwamba sasa niko kwa gari langu, sasa niko kwa shamba langu, na wananiongelea vibaya. Nawapenda sana. Mungu awabariki watu wa Mungu. Mungu neema isidi kwa juu yako. Linda wokovu wako. Linda wokovu wako. Ni wewe na Mungu, sio wewe na mtu. Uende mbinguni na familia yako, uende mbinguni na watoto wako, ni wewe na Mungu. Hata kama unipendi, na kuombea, siku moja utanipenda.
Mimi niligharamika, natoka hapa naenda nalala kwa choo Mavueni, napiga simu naambiwa kwamba nyumba zote zimejaa, na vile ambavyo mlitoka mkatumwa, basi nyumba zote zimeisha.
Langu na wanaandika babangu wa kiroho Pastor Ezekiel, mimi nilienda huko nililala kwa choo. Lala kwa choo ya nani? Yaani wanaongea ndio uwe na sympathy, kumbe ameteseka ndio akawa. Mimi niliteseka nikiwa kwa pastor, hata usinione hivyo. Yaani mtu anakuongelesha ndio uwe na sympathy na yeye. Huyu mtu amelipa gharama, gharama ya ukora. Ninanyamaza. Sasa saa hii tabia zao zimechipuka. Mwingine amevaa miwani nyingine darks ndani ya gari, washakula pesa za washirika, ndio ishara zinaonekana, picha yangu ndio inawekwa hapo. Unasikia mtu anacheka, hey, hey, hey. New Life kimewaka moto, ndio huyu pastor, fimbo ya wachawi. Picha yangu ndio iko hapo, sio yake, sababu hakuna mtu anamjua. Wachungaji wengi wanafanya biashara na jina la New Life, anaenda anaweka hapo New Life. Kama ni kweli ni pastor, si afungue Arise and Fall Down chap chap, aweke hiyo kanisa hapo. Unamwambia fuata hii barabara, hasikii. Unamwambia okay, sawa, nimekupa ruhusa, nenda kivyako. Bado ako kwa hiyo hiyo jina la New Life. Na siku moja ninaweka mapema, nitaandika kwa serikali the number of New Life branches, ile ambao haiko. Siku moja hizo vitu vikifanyika, nitauliza serikali, si nimewapa list? Niliwapa list. Na hakuna pasta atajua, anakaa hapo tu. Kitu kikifanyika hajui kwamba hiyo kanisa lake haliko registered. Mimi nilipe hii gharama ya uchungu kuenda jela, uchukue jina la New Life uchafue ukinidharau. Vile hautajua hiyo kanisa lako lio sio New Life, hautajua mpaka siku ile polisi hii haiko kwenye ile list tumepewa. Ni lazima kuwe na order. Pastor yote ambao ako na branch, wewe ni dharau vile unavyonidharau tu. Mimi huwa sina time ya kubishana, huyu amenidharau, huyu hata huyu nasema huyu sijui fimbo ya Musa, sijui fimbo ya nani. Ati fimbo ya wachawi. Kiboko ya wachawi. Nasema kwa sababu sasa inanichafua. Watu wanachukua picha yake na mimi. Sababu wakitengeneza bana, mwingine alizini sijui huku sehemu za Meru. Naona anaweka bana sijui kanisa lake na New Life, the son of New Life. Kwani mimi nimezini? Unajua ni kwa nini nakasirika naongea hivi kwa media? Kwa sababu wanafanya vitu vya madharau. Wanadanganya washirika sababu siwasemi kwa media.
Sasa huyu amekuja amepewa ujumbe, si pastor wa New Life, si mjui, si mtendakazi wa New Life, si mshirika wa New, sijawahi muona mimi, na ako na ujumbe ananiambia mimi sijatoka New Life. Pale alipatikana mimi sijui, na ako na courage, niko na ujumbe, Mungu amenituma. Kama alikutuma Nakuru, huyu yani Mungu huyu hana maono akwambie nenda Nakuru na usifungue kanisa, kaa hapo.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. So guys, manze kuna hivi yenye imetokea ya Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel na pastor mwingine wa kanisa yenye, yani huyu ni pastor mwenye amelelewa kwa church ya New Life. Huyu pastor amelelewa vizuri sana na Pastor Ezekiel, na mnajua vile Pastor Ezekiel anakuaga na mambo mingi, lakini huyu pastor ameamua kutusi ama kuaibisha Pastor Ezekiel. Anajiita kiboko cha wachawi. Sasa huyu pastor anakuja ana expose deep secret about ati vile alikuwa anafanyia unyama na Pastor Ezekiel. Naye Pastor Ezekiel anasema kwa kweli asante ya punde inakuwaga ni mateke. Unalea mtu, unalea mtu, unalea mtu, unalea mtu, anapata followers, unamuonyesha kitu ya kufanya, then after sometimes anakuja anakugeuka. So wamekuwa na vita pale online, unaona huyu pastor anarudishia Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel naye anakaakaa anamrudishia. Yaani hii vita imekuwa ikicirculate pale online, ina circulate everywhere, ina circulate tu hapa online. Unaona Pastor Ezekiel yenyewe amekasirika sana na huyu pastor. Naye huyu pastor anarudishia Pastor Ezekiel vibaya, akisema vile Pastor Ezekiel alikuwa akimtesa Pastor, ati hata kuna siku alilalaga Makueni kwa choo, unaona? Naye Pastor Ezekiel anasema kama kuna pastor alikuwa ametrust na amebelieve in yeye ni huyu pastor, kwa sababu Pastor Ezekiel amemuonyesha how to be a good pastor, how to be a good Christian, vile unafaa kufanya vitu zenye hufai kufanya. Lakini huyu jamaa alienda hivyo akafungua church yake, akaanza kuhubiri, akaanza kujiita kiboko cha wachawi, na right now sasa ni kama amegeuka kukua kiboko cha wachawi na amekuwa kiboko cha Pastor Ezekiel. So huyu pastor day and night anaonyesha watu the negativity of Pastor Ezekiel. Kweli mnajua Pastor Ezekiel ni yule pastor yeye mostly anajulikana kwa kuperform miracles, ana heal watu wengi na anapenda sana kuongelelea about story ya nyota, kama nyota yako ilipotea, nyota yako ilifanya nini, anarejesha hizo nyota. So Pastor Ezekiel, kitu ile mbaya enye amefanya, ile kitu mbaya enye Pastor Ezekiel amefanya ni kulea huyu pastor akiwa na trust. Huyu pastor atakuja tu kumsaidia siku moja, lakini vile pastor amekuwa na akakuwa kigeugeu. Zile viapo zenye walikulaga wakiwa na Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel akaamua kumshika mkono, akamfundisha from the word go, akamtrain how to be a good pastor. Mpaka saa hii sasa jamaa amejiona anajiweza. So jamaa wangu ameona saizi Pastor Ezekiel hafai, Pastor Ezekiel hataki kumshikilia mahali, Pastor Ezekiel hakumsupport mahali. Sasa jamaa ana brag kila mahali kwenye online akichafua jina ya Pastor Ezekiel, anaichafua kwa sana kwa sana kwa sana. So mpaka Pastor Ezekiel imefika mahali mpaka analia, analia tu, anasema sasa huyu pastor kwanza anavaa miwani sijui za black za nini, sijui ziko na nguvu za nini za kuangusha Pastor Ezekiel. Like huyu pastor anataka kuangusha Pastor Ezekiel. Naye Pastor Ezekiel anamwambia, yani mpaka analia kwa kamera anasema, yani nilikufundisha kukuwa a good pastor, vile unafaa ku perform miracles, vile unafaa kuongoza church congregation, vile unafaa kukuwa na, yani ukuwe mtu mwenye atakuja kuwa na kanisa mzuri. Lakini vile huyu jamaa alijiweza, sasa jamaa ameamua kupiga Pastor Ezekiel vita, unaona? Na Pastor Ezekiel, mnakumbuka Pastor Ezekiel yeye anasema ule pastor mwenye alimfundishaga mambo ya kukua prophet, mambo ya kukua unabii, mambo ya kumfundisha hizo vitu, yeye ni Pastor Moiro. Pastor Moiro by the way, kama mjui, ndiye alifundishaga Pastor Ezekiel kukua Yani Pastor Ezekiel alikuwa anatamanigi sana kukua kama Pius Muiru, na saizi tunaona yeye ndiye ule prophet mwenye anajazaga Kasarani. By the way, kama kuna mtu ako na followers ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel nakumbuka juzi wakati Kasarani alikuwaga ameita mkutano ya crusade ya church zake zote, ilibidi mpaka watu walijaga Kasarani mpaka ikabidi hiki kiwanja kinakuwaga nyuma ya Kasarani, watu walikuwa na sasa, ilibidi watu waende nyuma ya Kasarani juu haiwezi toshea Kasarani, Kasarani ni kidogo. So pastor, huyu pastor ako na followers kubwa sana, na huyu pastor naye ameamua kuangusha Pastor Ezekiel. So Pastor Ezekiel alitokaga kwa Pastor Muiru, alikuwaga anapenda vile Pastor Muiru anafanya, alikuwa anafurahisha na Pastor Muiru, na sasa akaamuaga anataka kuwa pastor kama Pastor Muiru. Na unaona tangu afundishwe na Pastor Muiru na shiko mkono, hajai kuja kuaibisha Pastor Muiru ama kusema Pastor Muiru alimfanyia mabaya ama nini. Lakini sasa huyu pastor mwenye sasa amefundishwa na Pastor Ezekiel kuhusu mambo za ministry, yeye ameamua kupasua mbarika na kuharibu everything, kuharibu everything. Sasa saizi Ezekiel analia, anashindwa, what, nilifanyaga mazuri, mazuri yangu sasa imenigeuka imekuwa unyama. Sasa Pastor Ezekiel analia, anataka tu usaidizi, anataka yani mpaka anasema hey, mpaka amechoka sasa kusaidia, kwa sababu wale watu unakuja kusaidia in life ndio wale watu wanakujaga kukuwa your worst enemies, kwa sababu hao watu Pastor Ezekiel amewatoa from zero. Mtu alikuwa tu hajulikani, Pastor Ezekiel amekuja amempea jina, then hiyo jina ukipata hiyo fame, unakuja unamgeuka, unakuwa kigeugeu, unafungua kanisa yako na unaanza baada ya uhubiri Mungu unaanza kupiga Pastor Ezekiel. Sasa swali yenye nakuuliza, je, unafikiria huyu pastor anafanya vizuri kutoa deep secrets za Pastor Ezekiel ama anafanya vibaya? Tuambie kwenye comment section kama anafanya vizuri ama anafanya vibaya. Remember, this is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines, and I'm your favorite host, the one and only Safara Gathimiti.